Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ard وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. Tukiwa tuko katika sura ya tatu, leo tunaondokea kwenye aya nambari 155, Suratu Ali Imran aya 155. Allah anasema innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, anawaambia wale Waislamu ambao siku ya vita walikimbia. Innal ladhina tawallaw minkum, hakika ya wale waliokimbia kati yenu wakaacha uwanja wa vita. Yawmal taqal jam'ani, siku yalipokutana majeshi mawili, jeshi la makafiri na jeshi la Waislamu. Sasa Waislamu waliokimbia siku ile, innama stazallahum shaitanu, si chenginecho kilichowasibu isipokuwa walitelezeshwa na shaitani. Shaitani kawapambia hali waione ngumu, na wakathubutu kufanya kosa kubwa la kukimbia vita. Istazallahumu shaitanu, shaitani kawatengenezea mazingira ya zalal, utelezi, wakateleza. Udhaifu uliowakumba mpaka wakateleza, bibadhi ma kasabu, ni kwa sababu ya baadhi ya makosa walioyafanya. Mtu hukosea mahala, athari ya kosa lake ikaja ikajitokeza mahala pengine, ikamdhuru mahala pengine. Kwa hiyo walikosea mahala, kukosea kwao ikawa ndo sababu ya kutelezeshwa na shaitani, wakafanya kosa kubwa ambalo hawakupaswa kulifanya. Allah akasema walaqad afa Allahu anhum, Allah amewasamehe. Bado ni Waislamu, unatambuliwa Uislamu wao, lakini ndani ya Uislamu unaweza ukafanya makosa yakakugharimu mwenyewe Muislamu. Kwa hiyo walitelezeshwa na shaitani kwa sababu ya makosa walioyafanya, baadhi ya makosa walioyafanya, ila Allah kawaambia, kawasamehe. Walaqad afa Allahu anhum, Allah amewasamehe hao waliokimbia. Inna Allaha ghafurun halimun, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu kalladhina kafaru, Nyinyi msiwe kama wale makafiri. Ukishajinasibisha na imani, kuwa na uthubutu kwenye imani yako, usifanye yanayofanywa na makafiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi msiwe kama wale waliokufuru. Wamekufuru wenyewe, halafu baada ya wao kukufuru wanawahamasisha na ndugu zao wakufuru. Waqalu, katika kuhamasisha kwao wanasema, liikhwanihim, kuwaambia ndugu zao, idha darabu fil ardi au kanu ghuzza, wanawaambia ndugu zao wanapotoka katika safari halali kama za biashara au nyinginezo zinazofanana na hizo, au kanu ghuzza, au wanapokuwa kwenye safari ngumu kama za vita. Hawa watu wasio na imani, kama ndugu zao wenye imani wanafanya maamuzi, wao wanawarejesha nyuma, wanawarejesha nyuma kuwaambia kuwa hamkufanya maamuzi sahihi. Usende wewe vitani, unakwenda kujiulisha bure. Usende safari hiyo, hakuna amani. Kwa hiyo watakapokuwa wamekaidi hawa ndugu walioshauriwa usende, usifanye, hawa makafiri huwa wanasema, wanaeneza maneno mitaani, lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, tuliwaambia wale hawakusikia. Mimi mwenyewe kwa mdomo wangu nimemnasihi fulani, hakunielewa. Sasa yamemfika yaliyomfika kwa sababu ya ukaidi wake. Lau kanu indana, au makafiri ndo wanasema kuwasikitikia ndugu zao waliopatwa na maafa au mitihani, wanasema lau kanu indana, kama wangebaki nasi hapa mjini, wasende safari ile, mama tu wasingefikwa na mauti, wasingekufa kama wangesikiliza ushauri wetu. Wama kutilu, wala wasingeuawa. Liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Watu kama hawa huwa wanasema maneno hayo na wanawashauri ndugu zao vibaya, ili baadaye ajalie ushauri wao uwe ni masikitiko na majuto kwenye nafsi zao wenyewe. Wallahu yuhyi wa yumit. Suala la kufa na kuja duniani ukawa hai linamilikiwa na Allah. Wallahu yuhyi wa yumit, Allah ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha. Dunia kila siku imejaa watu, Allah anawaleta wengine kwenye uhai na wengine wanaondoka. Kwa hiyo suala hilo halimo kwenye mpango wa binadamu, wala ushauri wake binadamu hauathiri chochote kwenye kufa na kufufuliwa au kuumbwa na kufa. Wallahu bima taamaluna basirun, na Allah ni mwenye kuona juu ya mnayoyafanya. Wala in kutiltum fi sabilillahi, wallahi kama mtauawa mkiwa kwenye vita vya kupigania dini ya Allah, au mutum, au mkafa wenyewe kifo cha kawaida. Kufa ndo kule kule, kama umekufa kwa kuuawa au umekufa kifo cha kawaida, natural death, kufa ndo kule kule, siku yako itakuwa imefika. Kwa mumin kufa anatakiwa azingatie jambo moja, la maghfiratu min Allahi wa rahma, msamaha kwa makosa ulofanya hapa duniani na kupata rehema ya Mungu huko unakokwenda. Khairun, ni jambo bora zaidi. Kufa husalimiki madamu uko hai duniani, lazima ufe, na huna ujanja wa kukwepa jambo hilo ukasema mimi hapa duniani nimefika siondoki. Hakuna mjanja.
juu ya suala hilo. Lakini ukawa unaamini siku moja nitakufa, ujiandae unakufaje? Allah anasema wala in kutiltum fi sabilillah, ikiwa nyinyi mtauawa wakati mnapigania dini ya Allah, ndio mmekufa mashahidi. Au mutum, au mkifa majumbani mwenu juu ya vitanda, vifo vya kawaida, ndio ushakufa sasa. Na kufa si mwisho wa safari. Nini kinachofuata baada ya kifo ndo cha kuzingatiwa. La maghfiratu min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Kufa mtu akapata msamaha kutoka kwa Mola wake kutokana na makosa yake yaliyomfanyia. Kufa mtu akapata rehema za Mola wake akaondoka duniani, akhera yake ikawa njema. Khairun, hilo ndo jambo bora la kuliandaa kila mtu. Asiiambie nafsi yake mie sifi, mie nipo nipo kwanza. Usiseme hivyo. Kuwa na hakika mimi sasa hivi halafu nitafikwa na mauti. Lakini je, mauti yakinifika naondoka ondoka vipi? Ujiandae uondoke ukiwa una msamaha kutokana na makosa yako, muelewane na Mola wako kabisa hapa hapa. Unaondoka kesha kusamehe. Wa rahmatun, unaondoka duniani umepata rehema ya Mola wako, unakokwenda unaenda kuzuri. Khairun, ukiondoka na matokeo hayo, hilo ndo jambo bora. Jipange uondoke hivyo. Kuondoka umesamehewa na umerehemewa, khairun, hilo ndo jambo bora. Mimma yajmaun, kuliko wanayoyakusanya watu wanaopenda maisha, mamilioni ya pesa, majumba ya fahari, magari ya bei mbaya, madaraka sijui na vitu vingine. Wala mtu haangalii kaburi lake, anatengeneza dunia yake kama haondoki. Siku akiondoka anakokwenda kubaya, hana rehema ya Mungu, makosa yake ni mengi na hana msamaha. Mtu mwenye akili haogopi kufa, kwa sababu kufa ni lazima. Kila mtu anakufa, lakini kufa kwenyewe unakufaje? Uondoke ukiwa umesamehewa, na hili unaliandaa mwenyewe. Uondoke ukiwa umerehemewa, na hili unaliandaa mwenyewe. Kwa hiyo tumia wakati wako ujiandae na siku ya kuondoka. Ukifanya hivyo umefanya jambo bora kuliko wanaokusanya dunia na vitu vyake. Kuondoka umesamehewa, kuondoka umerehemewa, hilo ndo jambo bora linalotafutwa na waumini wenye akili kuliko wanayoyakusanya watu ya dunia. Wewe hata ukusanyiwe dunia nzima iwe peke yako yako, siku ya kuondoka ukiondoka vibaya, dunia unaiacha hapa hapa, unakokwenda unakwenda na zero. Hukuchukua hata kifuu cha kunywea maji. Umefahamiana? Achilia mbali gilasi, kifuu hukuchukua cha kwenda kunywea maji. Kwa hiyo uangalie unaondokaje, ndo jambo muhimu. Usiseme mimi sitaki niondoke, kwanza nipo. Huna dhamana na hilo jambo, halimo katika mamlaka yako. Wala in mutum au kutiltum, na Allah anasema kwa msisitizo, kwa taukidi, na wallahi kama mtakufa kifo cha kawaida au mtakufa kwa kuuawa. Wala in mutum, kama mnakufa kifo cha kawaida, natural death, au kutiltum, au mnakufa kwa kuuawa, la ila Allahi tuhsharun. Kwa aina yoyote ya kifo utakayokufia wewe, kwa Mola wako unarudi tu. Cha msingi ujipange huko kurudi kwenyewe, urudi vizuri. Ndo lile lile linasisitizwa. Kama umedhulumiwa, umekufa tu kwa maamuzi ya Mola wako, we kwa Mola wako unarudi tu, kuna siku mtakutana. Sasa cha msingi unajiandaa kabisa, likikufika hilo Hapa uondoke vizuri na unakokwenda ufike mahala pazuri pema. Kwa leo inshallah tutasoma aya hizo kuanzia aya 155 mpaka 158. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, hakika ya wale waliokimbia kati yenu siku yalipokutana majeshi mawili. Yani maana yake innal ladhina nhazamu minkum minal ma'rakati, wale walioukimbia uwanja wa vita kati yenu Waislamu waumini, kabla vita havijesha mmekimbia, jambo ambalo katika makosa makubwa yanayompeleka mtu motoni, atawali yauma zahfi, kukimbia siku ya vita. Waliokimbia kwenye uwanja wa vita kati yenu, yaumal taqal jamaani, siku yalipokutana majeshi mawili, jeshi la Allah na jeshi la shaitani, jeshi la waumini na jeshi la makafiri. Waumini waliokimbia siku ile, jamaani maana yake jam'ul muslimina wa jam'ul mushrikina, yalikutana majeshi. Jeshi moja ni jeshi la Waislamu na jeshi moja ni jeshi la washirikina. Waislamu wanatetea dini ya Rahmani, washirikina wanatetea dini ya shaitani, ya masanamu yao. Sasa waliokimbia kwenye uwanja wa vita vya Allah, innama stazallahumu shaitanu bibadhi ma kasabu, si vinginevyo hawa walitelezeshwa na shaitani, na sababu shaitani akamudu kuwatelezesha, kuna mistakes walifanya, kuna baadhi ya makosa walifanya yakatia udhaifu kwenye imani zao, shaitani ikawa rahisi kuwatelezesha. Innama azallahumu shaitanu biwaswasatihi, kwa hakika shaitani amewatelezesha kwa ushawishi wake. Shaitani huingia katika nyoyo za watu akapanga anavyotaka, akachomoa hapa akachomeka pengine, alimradi mawasiliano yakawa mabaya. Anauendea moyo wa mtu shaitani, akawa anamudu kumrahisishia jambo gumu la shari, akaliona ni zuri la kheri jepesi, na akalifanya. Ndio huo wasiwasi wa shaitani. Na anaweza akamuwekea uzito na ngumu kwenye jambo zito la kheri, limehimizwa sana, shaitani akakufutia uoni wa kuona umuhimu wa jambo la kheri, ukalidharau na kuliachilia mbali, au wakati mwingine ukalichukia kabisa. Yote haya ni kwa sababu kinga imeondoka. Kama ambavyo mwili una kinga ya kumwezesha mwenye mwili kustahimili baadhi ya maradhi, basi na moyo wa mwanadamu una kinga, nafsi ya mwanadamu nayo ina kinga dhidi ya ushawishi wa shaitani. Ikipungua hii kinga, shaitani kazi yake inakuwa ni rahisi, kama vile Allah alivyosema katika aya mbalimbali za kutufahamisha kutafuta kinga dhidi ya shaitani. Tulipita katika suratu Al-Falaq na suratu Nasi, muawidhataini ni kinga. Allah kamwambia muumini, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Amri inatoka kwa Allah mwenyewe, anaamrishwa muumini. Alichoambiwa ajikinge nacho ni shari ya shaitani. Shaitani ni kiumbe mwerevu mkubwa, mzoefu, ana elimu sana, Hakuna anaye uwezo wa kujikinga na shari ya shaitani bila ya msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia kabla ya kila jambo Allah ametufundisha utaratibu ili lisiharibike jambo letu kwa kukosa faida yake. Basi akatuambia kama ilivyo katika Suratu Nahli, wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Utakapotaka kusoma hii Qur'ani, shaitani hakubali, lazima atakukorofisha usinufaike nayo. Kwa hiyo kabla hujasoma lete a'udhu billahi minash shaitani rajim, kinga hiyo, tanguliza hiyo, tena uitoe moyoni kwa ikhlasi kabisa, umuombe Allah msaada. Unataka kufanya jambo lako lenye faida, shaitani asiliharibu. Na aya za aina hiyo kwenye Qur'ani ziko nyingi sana, kwamba shaitani tunasimliwa visa vyake, vitimbi vyake, lakini hakuna aliyemuona wala hajapatapo kukaa uwanjani akafanya mkutano wa hadhara. Lakini athari ya kazi za shaitani tunaziona kila siku, ya kwamba jambo unahimizwa ni kubwa, muhimu, lina faida, lina thawabu, linapendeza, lakini shaitani hataki unufaike nalo, akakuwekea kauzibe, huyu hatolifanya hili. Kwa hiyo kuna makosa mtu anayafanya mwenyewe, haya haya tu, usifanye hivi, usifanye hivi, wewe ukafanya. Ukifanya hilo jambo, athari yake lazima itakusibu. Ile kinga, ulinzi utapungua. Kwa hiyo shaitani atafanya kazi zake kiurahisi. Sasa waliokimbia siku ya vita vile, kiongozi wa vita kwa upande wa waumini ni mtume mwenyewe, na waumini wanapaswa wamtangulize mtume kuliko nafsi zao. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, nabii ana umuhimu zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Kwa hiyo mahala ambapo yuko nabii anahatarishiwa maisha yake, bora yatoke maisha yako kwanza kuliko kuruhusu maisha ya huyu nabii yaondoke. Sasa hawa walinzi wa mtume hawakupaswa kuwa na woga kama hivi au wakafanya kitendo kama hichi. Sasa mtume yuko mahala pabaya kwenye uwanja wa vita, nguvu yake ya ulinzi hiyo imetoweka, si wanamhatarishia huyu naye maisha yake yawe magumu, mtume wa Mungu. Wamekimbia. Aya inatuambia kwamba Allah hakuzikanusha imani zao, ni waumini, lakini kuna udhaifu kwenye imani zao umepelekea wafanye kituko kama hichi. Udhaifu huu ulisababishwa na makosa, baadhi ya makosa walioyafanya. Pia kuna aya kwenye Suratu Rum, Allah amesema dhahara alfasadu fil barri wal bahri, huwa yanajitokeza maharibiko nchi kavu na baharini, na nyinyi mnaoishi mnayaona maharibiko haya, mnauona ufisadi huu. Kama wavuvi wanaenda kazini, amali yao kuvua, wakirudi wanasema bahari siku hizi imenuna. Wiki ya pili naenda narudi kau, sikupata hata wa kitoweo. Sasa baharini samaki tele wako, Mungu hakukupa hata mmoja changu chole wa kuja kutowea nyumbani. Haya kwa binadamu ni maharibiko, si kawaida. Unalima shamba kubwa, mazoea yako zamani, shamba hili ninapata chakula changu cha mwaka mzima na kingine nauza biashara. Lakini shamba kubwa, baada ya mavuno chakula cha wiki hakitimii. Ni maharibiko haya. Hii ni mifano ya kwamba nyinyi mnaona mambo yanakuwa sio ya kawaida, hayafurahishi, hayapendezi, yanadhihiri upande wa nchi kavu na yanadhihiri baharini, kama kwamba mnaonewa hivi, mnadhulumiwa.
Mkulima atasema nimetoa gharama nyingi sana kuandaa shamba, pembejeo, kulima, mbegu nimenunua, mtaalamu kachukua kiasi fulani hapa bwana shamba na hivi, alafu sikupata kitu, gharama zangu hazikurudi. Dhahara alfasadu, hujitokeza uharibifu, ufisadi, fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini. Na uharibifu huu unawasibu nyinyi binadamu, wakazi wa nchi kavu na watumiaji wa bahari. Sasa mtasema mbona siku hizi Mwenyezi Mungu anatufanyia hivi? Kwa wale wenye imani, juhudi zetu kubwa, gharama nyingi, alafu hatupati faida yoyote, ni hasara tu, tunachokitoa hakirudi. Allah jawabu yake kasema bima kasabat aidi nasi. Allah anao uwezo wa kuweka baraka kwenye juhudi zenu, kwenye kazi zenu, mkalima padogo mkavuna kingi, mkafanya asbabu ya kwenda kunufaika na bahari mkapata faida kubwa. Allah ndo mwenyewe mwenye kutoa riziki, lakini maharibiko mnayoyaona yanawasibu bima kasabat aidi nasi, ni kwa sababu ya makosa yaliyochumwa na mikono ya watu wenyewe. Mkifanya makosa, athari ya makosa hayo inarudi kwenu. Jawabu ya kwanza, ukiuliza swali inakuja bima kasabat aidi nasi, yanajiri hayo mnayoyaona kwa sababu ya makosa, mistakes yanayofanywa na watu. Kwa nini Allah anaachia basi? Kwa sababu ya makosa yetu na udhaifu wetu anaujua, yeye ndo katuumba. Haya si yayadhibiti haya maharibiko yasitufike yakatudhuru? Jawabu yake anasema anafanya hivyo makusudi, liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, anataka Allah awaonjeshe hawa watu athari ya baadhi ya makosa yao, wapate kusoma, tulikosea mahala fulani, ndo maana yakaja haya. Haya sababu yake ni tatizo fulani, kosa ambalo tumefanya. Sasa yakija yale maharibiko, wanaoathirika ni wasababishaji, binadamu wenyewe. Anayaachia Allah maharibiko haya, japo uwezo wa kuyadhibiti anao, anasema bora yaje haya maharibiko, liyudhiqahum, ili awaonjeshe wahusika binadamu, baadha alladhi amilu, baadhi ya makosa yao walioyafanya, athari yake waonje. Pili. Tatu, watakapopigwa bakora hii kwamba walifanya uharibifu wakayaona madhara yake, laallahum yarjiun. Tatu, kama ni waungwana watarudi kwenye utaratibu. Mmefahamu hiyo aya? Maharibiko yanakuja ni kwa sababu ya makosa wanayofanya watu. Kwa nini Mwenyezi Mungu hayazuii haya maharibiko yasitokee? Na uwezo wanao kweli anao, lakini sababu ya kuto kuyazuia anasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, anayaachia yaje yawafike wahusika ili awaonjeshe baadhi ya makosa walioyafanya, athari yake ni hii. Wakionja na wao wana akili, laallahum yarjiun, watajua tukifanya hivi kumbe tutapata athari hii, basi watarudi kwenye utaratibu. Hatupaswi kufanya hivi, hatupaswi kuliachia hili, lazima tulidhibiti. Hatupaswi kuzembea hapa, lazima tuwe makini. Wataishi kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo kuna mafunzo ya vitendo Allah huwa anayaweka kwenye ulimwengu au kwenye maisha ya binadamu. Na hapa nakwambia vile vile hawa ni watu wenye imani, lakini wamethubutu kufanya kitendo kinachoashiria ujinga mkubwa. Kwa nini waumini wakafanya hivi?
Anasema innama stazallahum shaitanu bibadhi ma kasabu, shaitani kamudu kuwatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa walioyachuma. Walikosea mahala, athari ya makosa yao ndo ikazaa kitu hichi. Innama azallahum shaitanu biwaswasatihi, si vinginevyo amewatelezesha shaitani kwa sababu ya ule ushawishi wake katika nafsi za watu. Wa auqahum fil khati'ati, akawasababisha waingie makosani, wafanye kosa. Bibadhi ma amilu min adh-dhunubi, kaweza shaitani kuwafanyisha makosa kwa sababu ya baadhi ya dhambi walizozifanya. Kuna mahala walifanya makosa, gharama ya makosa yao ikaja ikazaa kitu kama hichi. Wa huwa, na makosa walioyafanya, mukhalafatu amri rasuli, ni wale waliowekwa mahala wakapewa agizo la kijeshi kwa msisitizo mkubwa, wakakhalifu amri ya kiongozi wao ambaye ni mtume wa Mungu. Kosa lile limewagharimu. Walaqad afa Allahu anhum, na kwa hakika Allah amewasamehe. Kama ni punishment wameipata, maana wamekufa waliokufa kwa uzembe ule ule, wamejeruhiwa waliojeruhiwa kwa uzembe ule ule, na hawakupata ushindi. Allah anasema kawasamehe, lakini wajue walipokosea, wasiwe wepesi kulaumu tu. Allah katuahidi ushindi, ahadi yake imekuwaje sasa? Kaipeleka wapi? Kawaambia ahadi ilikuwepo na mliona mwanzo mlivyoanza vizuri, ushindi ulikuwa ushakuelekeeni. Kosa dogo mliloliona nyinyi dogo, lakini gharama yake ni kubwa, ndo hiyo. Tajawaza Allahu an uqubatihim. Alafu ni kwamba kuna mtu anastahiki adabu, lakini mwenye kutoa adabu akasema nimefuta adabu yangu, simpi adabu tena, simuadhibu. Kwa hiyo Allah anasema kwa kosa lile, tajawaza Allahu an uqubatihim, Allah kaondoa adhabu yake kwao kwa kosa lile, hatowaadhibu tena. Inatosha punishment walioipata pale pale kwenye uwanja wa vita. Wasafaha anhum, lile kosa kalipuuzia. Kama ni somo wameshasoma wao wahusika, na watakaokuja baada yao watasoma kupitia kitendo kile. Inna Allaha ghafurun halimun, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Mambo mengine huwa anayapuuzia puuzia. Yani Allah ghafira, Allah ni mkunjufu wa msamaha, yani ni tabia yake kutoa msamaha, kusamehe. Halimun, halafu ni mpole. La yuajilu luqubata liman asahu, upole wake ni kwamba anaudhiwa sana, anakasirishwa sana, lakini haharakishi adhabu kwa anayemuasi au anayemkasirisha. Dhalimu anadhulumu na umri wake mrefu wote anautumia kwenye dhulma, na bado pengine maisha yake yakawa mazuri tu, watu wakawa wanateseka, wanasema hili jitu hata kuumwa haliumwi, halifilisiki, linafanya jeuri kwa sababu ya kipato, Mwenyezi Mungu halinyang'anyi. Lakini Allah analipa neema zake za afya, mali, cheo na kila kitu. Bado anategemewa, labda kuna siku atafahamu huyu, atarudi, atatubia makosa yake, na akifanya hivyo Allah anamsamehe. Mmefahamu hivyo? Hiyo ni hilmullah, ni ule upole wa Allah. Mtu yupo duniani anafanya makosa makubwa, halafu Allah akampururia, hamuharakishii adhabu, ndo kwa sababu ya upole wake. Thumma naha subhanahu, alafu Allah aya ifuatayo akakataza. Naha subhanahu wa ta'ala Amekataza Allah mwenye utakasifu na mkubwa wa cheo, anil iqtidai min almunafiqina fi aqwalihim wa af'alihim, kawakataza wenye imani ya kweli wasiwaige wanafiki, na wanafiki ndo makafiri. Hapa kwenye aya hii wameitwa makafiri. Umefahamiana? Kama una imani ya kweli, unapaswa wewe ujifananishe na waumini wa kweli, uishi kwa mujibu wa madai, matakwa ya imani yako. Usiige yanayofanywa na watu ambao imani yao ni ndogo kwenye dini, ambao ni wanafiki. Naha subhanahu, amekataza Allah aliyetakasika, anil iqtidai minal munafiqina, Waislamu wasichukue kauli za wanafiki wala wasiige matendo ya wanafiki wala wasichukue maagizo kutoka kwao. Fi aqwalihim wa af'alihim, wasiwaige wanafiki kwenye maneno wanayoyasema wala wasiwaige kwenye matendo wanayoyatenda. Mnafiki mnamfahamu ni mtu ambaye imani yake kwenye dini ni ndogo, dhahiri yake anajionyesha mbele za watu ni mtu mwema wa kheri, lakini siri yake inakuwa ni kinyume na vile anavyojionyesha. Anasema mengine na anafanya tofauti. Faqala, Allah ametukataza kama waumini hilo aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyie mnao imani ya kweli, tunzeni imani yenu, thubutuni kwenye imani, msitoke, msiregee. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi msiwe kama hawa wapinzani wakataaji. Tulisoma huko nyuma kwamba Mtume kaondoka na jeshi la watu takriban 1000, wanaenda vitani kulinda mji wao, ambao mji una watu wazima, una wanawake, una watoto. Jeshi la muungano wa makafiri limekuja kwa nia mbaya. Wenye mji wakisema hatuliwezi hili jeshi, jeshi linavamia, madhara yanakuwa makubwa. Salama yao wajitokeze baadhi yao, wajilinde, wanusurishe maisha ya watu wazima wao, wanawake wao, watoto wao, taifa lao. Sasa katika jeshi la watu 1000 ambalo ni mara, jeshi la makafiri ni mara tatu zaidi ya hilo jeshi la Mtume. Jeshi lenyewe la watu 1300 wakajiengua njiani, wamejiengua wakachomoka, wakatoroka bila ya ridhaa ya Mtume kiongozi wao. Kuna mtu mjanja kawahamasisha njiani, wakashawishika kwa kauli zake, wakamfuata. Sasa hawa wana athari kwenye mji wa Madina, wana athari kwenye jamii pana ya Waislamu kwa sababu ya ujamaa na undugu. Huku kuna ndugu zao wengine. Inawezekana mtu akawa Muislamu lakini ana ndugu yake, ami yake, baba yake mdogo, na ni mtu ambaye si Muislamu mzuri, lakini kwake yeye ana manufaa sana. Kwa hiyo atampenda obviously, atakwenda kwa ushauri, atasikiliza nasaha zake. Lakini tofauti ya imani, madhara yake ni kwamba huyu muumini akiwa anafata maelekezo ya mtu kama huyu, madhara yake yanakuja kwa muumini huyu na waumini wengine, yanaisibu jamii pana ya waumini kwa ujumla. Ndio maana tukaambiwa, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yarudukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Nyewe waumini kuweni waangalifu, mukisikiliza maneno ya hawa watu wanafiki wanaokufuru amri za Allah, hawamuamini, hawamfuati mtume, Nyinyi mnawapenda kwa sababu ya ujamaa wenu, undugu wenu, mahusiano yenu au miamala yenu ya biashara na uchumi. Mkiwasikiliza hawa wanayokuambieni, watakurudisheni kwenye ukafiri hawa, halafu mtakuwa ni watu mlokula hasara, mtapoteza dunia yenu na akhera yenu. Kwa hiyo imani ndo kitu muhimu. Linda, sitiri imani yako. Hawa watu uwe na umakini nao. Hizo aya nyingi tumeshazipita kwenye sura hii hii, kama aya nambari 100 na hii ya hapo juzi tu tumepita hapo karibuni. Ndiyo unamthamini, muna maelewano, mwerevu kasoma, ushauri wake kwako unaona una manufaa, lakini ukinufaika na moja katika ushauri wake unapata madhara kwenye 10 yanayotokana na ushauri wake, hasa kwenye masala ya imani. Sasa Allah, na hapa kama tulivyopita huko nyuma na aya hii pia, anatoa onyo kwa Waislamu kuwa karibu karibu na watu wasioupenda Uislamu, halafu ukawa unasikiliza ushauri wao, rai zao, miongozo yao, ina madhara kwenye dini. Na ukipata madhara kwenye dini, maana yake hiyo ndo hasara kubwa kuliko hasara zote hapa duniani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi kama waumini musiwe kama makafiri. Na makafiri wa hapa ni hawa wanafiki. Maana mtu mnafiki ni kafiri, lakini ule ukafiri wake kauficha, anajidhihirisha mbele ya watu yeye ni muumini, lakini Allah anamjua huyu kafiri, kama alivyosema, alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru. Allah kaweka ukhuwa, undugu. Mnafiki ndo kafiri. Tofauti yake ni kwamba huyu mnafiki anakuwa kama kinyonga, akikaa kwenye kigogo huwa na rangi ya kigogo, akija kwenye majani hujibadilisha rangi ya majani, akakaa kwenye mchanga anakopu na rangi ya mchanga. Sasa ni maarifa ya usalama wake, na mnafiki ndio yuko hivyo hivyo. Sasa huyu ni kafiri, lakini kwa sababu tu hajitangazi wazi, anajichanganya ndani ya kundi la watu waumini. Msikitini anakuja, Qur'ani anasoma, wakati mwingine japo kachukia, ikihamasishwa sadaka anatoa, wala yunfikuna illa wahum karihun, lakini wanatoa, hatoa huku kachukia. Madhara ya hawa watu ni makubwa kuliko yule aliyejiexpose akajitangaza, mie kafiri, mie dini yenu sina haja nayo. Lakini Allah anamjua huyu ni kafiri, akasema alam tara ila alladhina nafaqu, Muhammad mtume wangu, hujawaona hawa watu wanafiki wanaoficha ukafiri wao ndani ya Uislamu, wanajidai ni Waislamu lakini ni makafiri. Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wakitoka mbele yako hapo wanakwenda kwa ndugu zao wale makafiri waliojitangaza hasa sisi Uislamu hatuna habari nao. Kwa hiyo wanayachukua ya ndani kwenye mipango mikakati ya Waislamu, wanavujisha siri, wanakwenda kuwapa ndugu zao makafiri. Kumepangwa bwana uko mambo dhidi yenu, kuweni makini, sisi tunawapenda bwana, mkifukuzwa tunaondoka pamoja hapa, mkiamua kupigeni vita sisi tutakukaa upande wenu tukulindeni. Watu wana matatizo. La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Muhammad na watu wake wana mpango wa kukufukuzeni Madina, lakini wakikutoeni sisi tunatoka pamoja na nyinyi, tutakokwenda kuishi tutaishi pamoja. Waislamu huku wako kwenye shura, yakishatoka maamuzi wanavujisha siri.
Kuna mpango mtafukuzwa, lakini mkifukuzwa tunaondoka na nyinyi, tutakwenda kusaidia na maarifa huko mbele. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na sisi kwenye mashauri dhidi yenu hatumsikilizi yoyote katu. Hamwezi mkasema alafu sisi tukaridhia tu, hamwezi mkapangiwa mabaya tukayaunga mkono. La nuti'u fikum ahadan abadan, kuhusiana na nyinyi hatumsikilizi yoyote, hata huyo anayeitwa mtume wa Mungu hatuko pamoja naye sisi. Wala in qutiltum, na kama wataamua wapambane na nyinyi kivita, lanansurannakum, sisi tutawanusuru. Huku ni Waislamu, lakini wakenda kwa maadui wa Uislamu maneno yao ndo yanakuwa ya design hiyo. Ndio maana hapa Allah kawaita moja kwa moja makafiri. Nyie waumini, kama ni waumini kweli, msiwe kama hawa makafiri. Kukufuru ni kupinga tu, sawa sawa kama unapinga waziwazi au unapinga kisiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi waumini msiwe kama hawa wanaokataa, wanaopingana na haki. Waqalu liikhwanihim, msiwe kama hawa wanaowaambia ndugu zao. Hawa sio wale makafiri Mayahudi na Manasara, wala sio washirikina, ni hawa hawa ndani ya Uislamu ndo waliokuwa wanawashawishi ndugu zao, bwana, vita hii msende, hakuna vita, kuna kuuawa tu, baki nyumbani. Sasa muumini akiwa na imani ya kweli asimsikilize ndugu yake, ndio yanapokuja hayo wanayowalaumia huku mbele ya aya, lau ata'una ma matu wa ma kutilu, wangetusikiliza tulivyowashauri bado tungekuwa nao leo, wasingekufa. Lakini haya, sikiliza sasa, tushaletewa maiti hapa. Yote haya Muhammad ndo anataka. Muislamu analaumu ndugu yake kafa, na alimshauri, alimnasihi asende, kenda. Hayo ndo walioyatafuta. Tushakuja na maziko sasa hapa. Unaona? Waumini wameambiwa kama ni waumini wawe fahamu kwenye imani yao, wasiwe kama hawa watu makafiri ambao ni wanafiki. Wao kila la haki wanapinga, kila agizo wanakataa, hawakubaliani na uongozi wa Mtume. La takunu kalmunafiqina, nyinyi waumini wa kweli musiwe kama hawa wanafiki. Aya imetaja neno kafirin, alladhina kafaru, lakini kwa hapa waliokufuru hawa ni hawa wanafiki wanaosumbua sumbua. La takunu kalmunafiqin, nyinyi waumini msiwe kama wanafiki. Waqalu liikhwanihim, hawa wanafiki ndio waliokuwa wanawazuia ndugu zao kwa kuwaambia, idha darabu fil ardi, ndugu zao wanapotoka katika safari halali, wameenda kwenye biashara, wanaambia safari hii msende. Maana hawa wanajua, washapanga na wale washirikina, bwana, wanatumwa watakuja huko watu 10, 15, nye uweni tu. Mtume huwa alikuwa anatoa vikosi vinaitwa saria wakati mwingine hivi, anavituma kwa kuambia mimi sijakutumeni mkapigane, inakwenda kijeshi, lakini kwa masala ya ujasusi tu. Angalieni situation ya mitaa ya Maka na jirani zake, wanatupangia njama gani, wamesuka mkakati gani dhidi ya Madina, wanatusema sema vipi. Kwa hiyo wanakwenda kama raia wa kawaida, wanakwenda kuchunguza katika mitaa, kama kuna fursa za biashara wanaweza wakafanya biashara wakarudi. Sasa hawajenda kivita, hawako kijeshi, lakini wametumwa kijeshi. Ndio hiyo darabu fil ardhi. Hawa wanafiki kwa sababu wanajua mipango yao na makafiri wale maadui wa Mtume, Kama kuna ndugu zao huku wamepewa hiyo kazi, wanawazuia. Sasa mtu keshapewa agizo na Mtume, wewe unamwambia usitekeleze, inatengenezeka picha gani hapa? Mimi nakushauri safari hiyo usende, wakati Mtume keshawa pinpoint fulani na fulani na fulani na fulani, nendeni mahala fulani, kafanyeni kazi fulani. Anatoka mtu wa kawaida tu anakuja kukataza agizo la kiongozi mkubwa kabisa. Kwa lugha yetu ya kisiasa hiyo inakuwa ni presidential order, agizo la rais. Atoke mtu daraja bovu akalipinge. Inakuja sasa. Muumini hawezi kufanya ujinga kama huo, anatekeleza agizo. Kwa hiyo wanafiki walikuwa wanawazuia ndugu zao, idha darabu fil ardi, wanaposafiri, wanatoka kwenda safari, na ni safari halali, wameagizwa na kiongozi wao. Waqalu liikhwanihim min ahli nifaqi, wanawaambia ndugu zao katika wale watu wanafiki wenye tabia ya unafiki, idha kharaju fil asfari, wanapotoka kwenda kwenye safari, walhurubi, au wanatoka kwenda kwenye vita, ikiwa ni safari za kawaida au kwenye vita. Wanafiki wanawaambia ndugu zao msitoke. Au kanu ghuzza, au wakiwa wako kwenye vita, au kharaju ghazina fi sabilillah, ndo maana yake kanu ghuzza kharaju ghazina fi sabilillah, wametoka kwa ajili ya vita vya kupigania dini ya Allah. Wanawashawishi, wanawahamasisha ndugu zao, safari hii msende, msitoke, bakieni. Yale mapenzi ya udugu au mahusiano kwenye miamala ya biashara na vitu vingine kama hivyo. Wale kwa sababu ya nguvu ya imani wanasema siwezi kukataa amri halali niliyopewa, siwezi kutokufanya nililoagizwa. Sasa ikitokezea mistakes, yule aliyekatazwa na ndugu zake akakataa kukatazika, huko anakokwenda ikimtokezea mistakes, hawa ndugu zake wana cha kusema mjini huko, inakuwa ni city talk, habari ya mjini. Waliowakataza na wakatazwaji wasisikie, yakawafika yaliyowafika. Wakatazaji huku mjini huwa wana maneno, wanasema lau kanu indana, kama wangesikiliza ushauri wetu wakabaki nasi, mama tu wasingekufa, wama kutilu, wala wasingeuawa. Kama mtu katoka kwenye safari kapatwa na maradhi huko kafa, ikaja taarifa fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanasema kajitakia, tumemnasihi sana asende, angebaki hapa asingekufa. We nani kakwambia? Angekufa hapa hapa, maana ndo siku yake ishafika. Au imekuja taarifa fulani bana, wamevamiwa na maadui eneo fulani, wamepigwa wakauawa. Basi hawa ndugu zao wanapata cha kusema, wanasema lau kanu indana ma kutilu, kama wangebaki nasi kama tulivyowashauri, yasingewafika ya kuuawa, wasingeuawa. Lau aqamu indana, kama wangekaa nasi, walam yakhruju, na wasitoke baada ya kuwashauri, lama matu wala kutilu, wasingekufa wala wasingeuawa. Qala taala raddan alaihim, hapa mbele Allah akasema kuwajibu watu wenye fikra kama hizo. Yani ushauri wako unaweza ukamwepushia mtu kifo we? Ushauri wako unaweza kumwepushia mtu jambo alilokadiriwa na Mola wake we? Allah akajibu hivi, liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, mambo haya Allah anayaendesha yanatokezea, liyaj'ala Allahu dhalika, ili ajalie Allah kwa kufanya hivi, Hasratan fi qulubihim, atengeneze masikitiko kwenye nyoyo za hawa washauri, wasikitike. Yani qalu dhalika, wanasema hayo wanayoyasema baada ya kupata taarifa ambazo walizitolea angalizo mapema. Allah anasema huwa anafanya hivyo liyasira dhalika li'tiqad alfasid hasratan fi nufusihim. Hii itikadi ya umbovu walionayo anataka awaachie iwe ni masikitiko kwao, iwatafune nafsi zao. Fulani kafa na nimemnasihi sana mie hapa asiende, angelikaa hapa na mimi angesikiliza ushauri wangu asingekufa. Sasa Allah kamchukua kafa, na wewe ubakie na masikitiko yako mshauri, kwa sababu ushauri wako haukuzingatiwa. Je, akija mwingine anataka awe na muda mrefu zaidi wa kuishi, lakini siku zake zimekwisha, unaweza ukamshauri akapata kuongezewa muda? Kwa hiyo atabaki kusikitika hivyo hivyo tu. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah ndiye mwenye dhamana ya kuhuisha na kufisha. Wanaokuja duniani wakapewa uhai wakaja hapa wakaishi, Allah ndo kawaleta na kawapa huo uhai. Wanaomaliza muda wakaondoka, Allah ndo kapanga kila mmoja kwa umri wake. Na si lazima awe mtu mzima sana ndo afe, hata watoto wanakufa, vijana wanakufa. Wallahu yuhyi wa yumitu wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Tumepita hapo nyuma aya hiyo. Hakuna nafsi inayokufa ila inakufa kwa idhni ya Allah. Kila nafsi inaishi hapa duniani kwa muda maalumu unaotambulika. Tangu tumboni kwa mama yake kaandikiwa atakaa hapa miaka mingapi au siku ngapi. Haitokwenda tofauti kwa sababu ya ushauri wa fulani. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah ndiye anayemiliki uhai na anayefisha. Radda ala qawlihim wa i'tiqadihim, Allah amejibu kauli ya hao watu washauri na akakosoa itikadi yao mbovu walionayo. Yani huwa subhanahu wa ta'ala, yeye Allah mwenye utakasifu na mwenye cheo cha juu, almuhyi almumitu, yeye ndiye anayeleta uhai na ndiye anayeuondosha uhai. Fala yamnau lmauta qu'udun, kukaa kwa mtu mjini kwake au nyumbani kwake hakuzuii kifo. Kama siku ishakwisha hapo hapo kwake anakufa tu. Mwingine anakufa kalala kabisa usingizini, haamki tena, hajapigwa na mtu na kaongea vyema kabla hajalala, hata hajasema kichwa kinaniuma wala vipi. Binafsi wanaopelekewa taarifa fulani katutoka, wengine wanakaribia wapinge, sema itakuwaje bwana, haiwezekani. Mpaka saa 2 niko pamoja na yeye pale tunapiga kasusi. Ehe, ndo huyo huyo, maziko leo saa 4, mpaka aende akathibitisha, kweli kafa bwana. Kwa hiyo kukaa mjini au kukaa nyumbani hakuzuii kifo cha mtu, kwamba kwa sababu hajatoka ndo kabaki salama. La yamnau alquudu, la yamnau almauta alquudu, kukaa nyumbani au mjini hakuzuii kifo, kama kishafika kinakuja hapo hapo. Wallahu bima ta'maluna basirun, na Allah yote mnayofanya hapa duniani penu anaona, anaona yanayoendelea katika matendo yenu. Wallahu mutali'un ala a'mali al-ibadi, Allah anayaona matendo ya waja wake. Fayujazihim alaiha, kuna siku atakwenda kuwalipa kwa matendo hayo. Haya tunayofanya hapa ndo yanayokwenda kupigwa tathmini na kulipwa. Wala in kutiltum fi sabilillahi, na wallahi nyinyi kama mtakufa kwenye vita vya kupigania dini, Au mutum, au mkafa vifo vya kawaida majumbani, vitandani, la maghfiratu min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajmaun. Cha kuzingatia kwa mwenye kufa ni kupata msamaha wa Allah kutokana na makosa yake na kupata rehma ya Allah akaenda mahala pema. Wala in qutiltum fi sabilillah, yani maana yake la in istashhadtum fil hurubi, kama mtapata shahada kwa kufa kwenye mapigano vitani, wal jihadi, na kwenye jihadi, au mutum, au mkafa kifo cha kawaida, au jaakumul mautu wa antum qasiduna qitalihim, mmepatwa na mauti nyumbani, lakini mlikuwa mna nia ya kwenda kupambana na maadui zenu, kabla hamjenda mkafa. Chochote kikitokea, umekufa kwa kuuawa au umekufa mwenyewe, la maghfiratu min Allahi wa rahma. Cha msingi uzingatie mazingira ya kifo, uzingatie unakufa ukiwa umepata msamaha wa Mola wako, unakufa umepata rehema ya Mola wako kwamba unakokwenda unaenda mahala pema. Ukipata matokeo hayo, khairun mimma yajmaun, hayo ni matokeo bora kuliko wanavyokusanya watu wa dunia kwenye vyeo vyao, mali zao na mambo wanayoyamiliki. Aliyefanikiwa sio mwenye maisha mazuri na pesa nyingi. Aliyefanikiwa, aliyepata jambo bora ni yule ambaye siku ikifika ya kuondoka duniani mazambi yake kasamehewa, na anakokwenda kaenda pahala kwenye rehema za Allah, anafikia mahala pazuri. Ukipata hayo, wewe ndo tajiri kuliko tajiri. Dhalika khairun min albaqai fi dunya, kupata msamaha wa Allah na rehema zake ni bora kuliko kubaki duniani. Sasa huyu kaenda kwenye jambo la kheri, jihadi, akifa anaitwa shahidi, anaingia kwenye Firdausi, pepo ya daraja la kwanza. Wewe unamlaumu kwa nini kenda akapoteza maisha yake? Unamlaumu mtu yuko pahala pazuri bwana, kapata jambo bora kuliko haya unayoyatafuta wewe hapa. Dhalika khairun min albaqai fi dunya, kuondoka mtu akiwa na msamaha na rehema ya Mola wake ni bora kuliko kubakia duniani. Wajamu hutamiha alfani, kuliko kubaki duniani na kukusanya mazagazaga yake ambayo ni ya muda tu, yote unayaacha hapa hapa. Uwe na mabilioni ya pesa, siku ya kufa hata ukizikwa nayo huko hakuna manufaa yote ya pesa, lakini watu watakuachia uzikwe nayo, wanachukua wakagawana. Kwa hiyo uende umesamehewa, uende una rehema ya Allah. Hivi ndo vitu vya kujiandaa navyo kuliko wanavyokusanya watu hapa duniani. Wala in mutum au kutiltum, na wallahi, wala in, hiyo lam ni lamul qasam. Wala in mutum, na wallahi kama mtakufa kifo cha kawaida, au kutiltum, au mkafa kifo cha kudhulumiwa, mmeuawa, la ila Allahi tuhsharun. Hiyo ndo njia ya kuondokea duniani. Kufa ni kufa tu. Kufa hiyo wewe utaenda kukusanywa mbele ya Mola wako siku moja pamoja na watu wote. Yani kufa ni must, lazima utakufa. Utakufa kifo cha kawaida au utadhulumiwa, lakini ndo njia ya kuondokea duniani. Kwa Mola wako ndo unaenda, utakusanywa mbele yake siku moja. Ai, maana yake wasawaun, ni sawa sawa kwenu, mutum ala firashikum, kama mmekufa juu ya vitanda vyenu au vitanda vya hospitali, au kutiltum, au mumeuawa, watu wamekupiga risasi, wamekuchinja, wamekupiga kisu, umekufa kitandani au umeuawa, fi sahati alharbi, katika uwanja wa vita. Fa inna marji'akum ila Allah, hiyo ndo njia ya kuondokea duniani na marejeo yenu ni kwa Allah. Yani wewe ndo unarudi kwa Allah.
Kwa njia yoyote utakayoondokea hapa, wewe ndo unarudi kwa Allah Mola wako. Fayujazikum bi'amalikum, kinachokupelekeeni huko kuna siku ya kwenda kukusanywa mbele yake ili akulipeni yale ambayo hapa mlifanya. Sasa wewe hapa tu kula vyako na vya wenzako, ua, dhulumu, singizia, funga, fanya, yote ni mianya ya kujitengenezea wewe maisha mazuri. Halafu tena na wewe unaondoka siku moja ikifika, wale uliowatanguliza wanaenda kukudai, bwana, itabidi hapa tufanyiane malipo. Unaona, wanaenda kukudai. Kwa hiyo kama umeuawa au umekufa kifo cha kawaida, ndo njia ya kuondokea hapa kwenda kwa Mola wako. Mkifika huko, anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa amali zenu. Faathiru ma yuqarribukum ila Allahi, kwa hiyo jipangeni, mujitayarishie, muchague vile ambavyo vitakukurubisheni kwa Allah, vitakupelekeni karibu na Allah kwenye radhi yake na rehema zake. Faathiru ma yuqarribukum ila Allah, basi chagueni, pendeleeni vile ambavyo ndivyo vinavyokukurubisheni kwa Allah kwenye ridhaa yake. Wayujibu lakum ridahu, chagueni vile ambavyo vinawajibisha nyinyi kupata radhi yake Allah. Min aljihadi fi sabilillah, kama hii kupigania dini yake ni jambo bora. Wala amali bitaatihi, au kufanya amali nyingine kwa ajili ya kutii amri zake, lile ambalo yeye kasema lina umuhimu, jali ule umuhimu wake kwa ajili ya kutaka radhi yake. Anasema walillahi darra alqail haithu yaqulu. Kamalizia shekhe maneno kwenye hii aya moja fupi hapa, wala imutum au kutiltum la ila Allahi tuhsharun, ikiwa mtakufa kitandani au mmeuawa, hiyo ndo njia ya kuondokea duniani, lakini mujali, kuna siku moja mnaenda kukusanywa mbele ya Allah, ndo mnaenda kwa Mola wenu. Sasa kamalizia maneno yake shekhe kwa kusema kuna mshairi mmoja kasema maneno yake yanayoendana na haya maneno ya Allah. Kasema huyu mwandishi maneno yake yanayoendana typically na haya maneno ya Allah. Kasema huyo bwana, fa in takunil abdanu lilmauti unshiat, ikiwa hii miili ya viumbe hai binadamu imeandaliwa mauti, imeumbwa kwa ajili ya mauti, faqatlu mri'in bisaifi fillahi afdal, mtu kufa kwa ajili ya Allah kwa upanga ni bora zaidi. Maneno haya yasema ikiwa mtu kaandaliwa mauti lazima afe, basi kifo bora ni cha mtu kupigwa upanga kwa ajili ya Allah Mola wake. Maana huko kwa Mola wake si ndo anakokwenda, ajitengenezee mazingira. Nimekuja hapa kwa kufosiwa na jamaa wapinzani wako wameniharakisha, mimi nilikuwa natetea chako, wao ndo wanapingana na mimi. Kwa hiyo mwandishi kasema hivi, kama nafsi lazima ife, basi kufa bora ni kufa kwa ajili ya Allah ambaye ndo ataichukua nafsi, sio kufa kitandani. Umefahamu? Kufa kitandani halafu unakufa na mazagazaga tele unaondoka nayo ya kwenda kukutia hatiani. Kufa hivi bora, maneno alivyosema mshairi. Tumeishia hapo kwenye aya nambari 158, ila kama ada narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Innal ladhina tawallaw minkum, hakika ya wale waliokimbia kati yenu, yaumal taqal jamaani, siku yalipokutana majeshi mawili.
Waliokimbia siku ile, innama stazallahum shaitanu bibadhi ma kasabu, shaitani kwa hakika alifanikiwa kuwatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa waliofanya. Makosa yalitia udhaifu kwenye nyoyo zao, shaitani akaweza kuwatelezesha. Walaqad afa Allahu anhum, lakini hakika Allah amewasamehe kwa kosa hilo. Inna Allaha ghafurun halim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Wanakosea sana, lakini hawaadhibu haraka, kawapa muda, labda watatubu, wataomba msamaha, watajirekebisha, watamalizia vizuri. Kwa hiyo ni halimun, Allah mpole sana kwa waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi msiwe kama hawa wanafiki makafiri. Waqalu liikhwanihim idha darabu fil ardi, wanafiki ambao huwa wanawaambia ndugu zao wanapotoka kwa ajili ya safari, au kanu ghuza, au wanapotoka kwa ajili ya vita, wanawalaumu yanapowafika maafa, wanasema lau kanu indana, kama wangebaki nasi hapa, mama tu wasinge. Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ardi aw kanu ghuzza law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumitu wallahu bima ta'maluna basir. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratu min Allahi wa rahma khairun mimma yajma'un. Wala in muttum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu kalladhina kafaru, msiwe nyinyi kama wale makafiri, wakimaanishwa wanafiki. Waqalu liikhwanihim, au makafiri wanafiki huwaambia ndugu zao, idha darabu fil ardi, wanaposafiri, au kanu ghuza, au wanapokuwa katika mapigano vitani. Hawa wanafiki huwasema ndugu zao hawa wanaposafiri wakadhurika, au wakenda vitani wakadhurika. Wao huku mjini husema lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, wangesikiliza rai zetu wakabaki, wasingekufa wala wasingeuawa. Liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, huwa na mawazo haya ili Allah subhanahu wa ta'ala awabakishe na majonzi na masikitiko kwenye nyoyo zao. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah ndiye anayeleta viumbe katika uhai na ndiye anayewafisha akawaondoa katika uhai. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah kwa mnayoyafanya ni mwenye kuona, anaona mnayoyafanya. Wala in qutiltum fi sabilillahi, na endapo mtauawa katika kupigania dini ya Allah, au mutum, au mkafa kifo cha kawaida, la maghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajmaun. Changu cha kuzingatia mtu wakati wa kufa, Kifo chochote kile atakachokufa, cha kuzingatia ni kwamba mwisho wake uwe mwema, apate msamaha kwa Mola wake na rehema za Mola wake. Kupata hivyo vitu viwili ni bora kuliko wanavyokusanya watu duniani. Wala immutum au kutiltum, na endapo mtakufa kifo cha kawaida au mkauawa, yoyote katika hizo njia mbili, la ilallahi tuhsharun, hiyo ndo njia ya kuelekea kwa Mola wenu, kwa Allah mtakusanywa siku moja. Tuliishia hapo jana kwenye aya 108. Kabla ya kuongeza au kusogea mbele, kuna maneno ya faida kutokana na hiyo passage tuliyosoma, kuanzia yani passage tuliyosoma mpaka kufika aya 108. Kuna maneno ya faida katuwekea shekhe hapa, na yanatosha kuwa ni darsa yetu ya leo. Anasema minalladhina thabatu fil ma'rakati bi Uhud, katika waliothubutu wakabaki kwenye uwanja wa vita siku ya vita vya Uhudi, al-usudul miqdam, wale masimba waliokuwa wako mbele. Anas ibn Nadhiri, alikuwepo sahaba huyo anaitwa Anas ibn Nadhiri. Anas ibn Nadhiri ammu Anas ibn Malik, huyu ni ami yake Anas ibn Malik. Huyu bwana siku hii, falamma hazima almuslimuna, Waislamu waliposhindwa wakakimbia waliokimbia, huyu Anas ibn Nadhir alifanya maajabu sana. Wa ashaa almunafiquna anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qad qutila, yani tunasimliwa Anas ibn Nadhiri, Waislamu waliposababisha kushindwa vile vita na wakakimbia waliokimbia, na washirikina ambao ndo maadui waliokuwa wanapigana nao wakawa wanatangaza katika uwanja wa vita anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qad qutila, walikuwa wanatangaza Muhammad keshauawa, tushamtupa Muhammad. Na ilikuwa kuna kila sababu ya mtu kuamini kwa hali ilivyokuwa. Huyu bwana Anas ibn Nadhiri alipoiona ile hali pale kwenye uwanja wa vita, yeye hakuwa katika waliokimbia, anawaona wanaokimbia katika jamaa zake wa jeshi lake, anawaona wanaotamba kwenye uwanja wa vita, wanasema Muhammad tushamuua. Hali ya mtume ilikuwa mbaya. Qala, huyu bwana yuko peke yake, akasema maneno haya: Allahumma inni a'tadhiru ilaika mimma sanaa haulai, ewe Allah, yani kaelekea kwa Allah anamuomba. Allahumma, ewe Mola, inni a'tadhiru ilaika mimma sanaa haulai, mimi nataka udhuru kwako, usinilaumu kutokana na walichokifanya hawa jamaa, yani almuslimin, anamaanisha Waislamu wenzake. Anajitetea kwa Allah kwa kusema mimi siko pamoja na hawa wanaokimbia, kwa hiyo nataka udhuru kwako, usinielewe mimi niko pamoja na hawa. Wa ubriu ilaika mimma faala haulai, pia nataka udhuru kwako, unitakase, uniweke mbali na walichotenda hawa huku, yani almushrikina, anamaanisha washirikina waliompiga mtume wake. Na tangazo la kwamba kafa linarindima pale. Akasema mimi siko pamoja na Waislamu walokimbia wakamwacha mtume akafa, wala siko pamoja na washirikina kwamba mie nikimbie niwape wao ushindi. Mwenyezi Mungu, mimi usiniunganishe na hawa, wala usiniunganishe na hawa, usiniunganishe na Waislamu walokimbia, wala usiniunganishe na washirikina kwamba mimi ninawaunga mkono. Sasa kitakachofanya yeye athibitishe kwamba hayuko pamoja na hawa na hawa ni kipi? Thumma taqaddama bisaifihi, akashika upanga wake akasonga mbele waliko washirikina, kwamba atapambana nao japo peke yake, bora na yeye afe. Kama mtume kesha kufa, na yeye hana haja ya kubakia.
Fataqaddama bisaifihi, alisonga mbele na upanga wake. Falaqiyahu Sa'd ibn Mu'adh, njiani kwake wakati anaelekea kupigana na washirikina akakutana na sahaba mwenziwe anaitwa Sa'd ibn Mu'adh. Faqala aina ya Sa'd? Anas ibn Nadhiri anamuuliza huyo Saadi aliyemkuta mbele yake, akamuuliza aina ya Saad, na wewe Saadi unaenda wapi sasa? Wallahi inni la ajidu riha aljannati duna Uhudin, wallahi mimi ninaisikia harufu ya pepo hapo nyuma ya mlima wa Uhud, hapo naisikia harufu ya pepo iko hapo. Famada fakutila, akasonga mbele Anas ibn Nadhiri akapigana na maadui, lakini maadui ni wengi, akauawa Anas ibn Nadhiri. Wamathala bihi almushrikuna, baada ya kuuawa, sio kauawa tu, washirikina kama dasturi zao wakamfanyia tocha vibaya sana, yani wamemkata kata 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 hata baada ya kufa, kama wanatengeneza nyama hivi ya kuuza. Falam yarifuhu ahadun illa ukhtuhu, maiti yake haikujulikanwa na yoyote. Maana mwisho hufanywa ukaguzi, wakatafutwa huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Maiti yake ilikuwa haitambuliki, hakuna kilichokuwa kinamjulisha, ila mtu mmoja ndo alimtambua ambaye ni dada yake. Mwisho wa vita kaja, wanaangaliwa maiti, kila mtu anatafuta ndugu yake. Dada yake Anas ibn Nadhiri akamfahamu, huyu ni kaka yangu. Arafathu min bananihi, alimfahamu kwa alama ya vidole vyake. Alikuwa na alama yake kidoleni, anasema huyu ndiye ndugu yangu. Waruia bihi, ulipotizamwa mwili wake kaonekana huyu Anas ibn Nadhiri bid'un wa thamanuna min ta'natin wa darbatin wa ramyatin bisami. Mwili wake ulipokaguliwa alionekana ana majeraha zaidi ya 80, majeraha ya kukatwa katwa zaidi ya 80. Yamo majeraha ya kupigwa kwa mikuki, yamo majeraha ya kukatwa kwa panga, na yako majeraha ya kurembewa kwa mishare. Kwa hiyo mwili ulikuwa hautamaniki wala hautambulikani. Kafa ili asije akaonekana kaunga mkono safu ya waliokimbia au kawaunga mkono washirikina kwa walichokifanya. Kaona kama mtume kishakufa, hakuna sababu na mimi nikabakia hai, nife kwenye kile alichokufia na yeye. Faida nyingine shekhe ametuwekea hapa, amesema rawa Ibn Kathiri an Ibn Mas'ud qala, Ibn Kathiri ametoa hadithi. Hadithi hii inatokana na Abdullah ibn Mas'udi. Abdullah ibn Mas'udi amesema inna nisaa kunna yauma Uhudin khalfa almuslimina, wanawake wa Kiislamu siku ya vita vya Uhudi walikuwa wako nyuma ya jeshi la Waislamu. Yujhizna ala jarha almushrikina, walikuwa kazi yao wanayoifanya ni kutoa first aid kwa wale majuruhi walioshambuliwa na washirikina. Jeshi likisonga mbele, majuruhi wanabaki wako nyuma, wanawake wanawahudumia. Falau halaftu yaumaidhin, anasema Abdullah ibn Mas'udi, ni sahaba huyu. Falau halaftu yaumaidhin, kama ningelikula kiapo siku ile nikaapa kwa jina la Allah, rajautu an ubarra annahu laisa ahadun minna yuridu dunya, kama ningeliapa yamini nikasema siku ile jeshi letu lilikuwa liko vizuri, watu wote walikuwa wana ikhlasi, wanataka radhi ya Allah, Nilitarajia kuwa kama ningeapa nikasema maneno hayo kwa kiapo, ningekuwa nimenyoosha maneno, nimesema kweli. Hata anzalallahu, mpaka alipoteremsha Allah aya, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Nyinyi wenyewe katika jeshi lenu Waislamu, kati yenu wamo wanaotaka dunia, dunia ndo kipaumbele chao, na wengine kati yenu ndo wanaotaka akhera. Lakini yeye alikuwa anadhania sote tuko kitu kimoja, tunapigana kwa ajili ya Allah. Na ningesema maneno hayo nikaapa, nilitegemea ningekuwa niko sawa sawa, lakini kumbe ningekuwa nimekosea, kwa sababu Allah kaleta maneno tofauti na nilivyodhania. Allah kasema minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, kati yenu wako wanaotaka dunia, kipaumbele chao ni maslahi ya dunia, na kati yenu wako wanaotaka akhira, wanapigana kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah na pepo yake. Falamma khalafa ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Ibn Mas'udi anasema masahaba wa mtume waliporudi nyuma, wakakimbia waliokimbia, waasau ma umira bihi, na baada ya kutokea lile tukio la wale waliopewa amri kuasi agizo walilopewa wale watu wa kutumia silaha za kurembea, baada ya kutokea matukio hayo, ufrada nabiyu sallallahu alayhi wasallama, mtume aliachwa peke yake, kasalitishiwa maadui zake, yani watu walinzi wamemkimbia, maadui wakamzunguka. Ufrada nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume aliyekuwa peke yake, aliachwa na watu wake, watu waliokuwa naye pekee, kaachwa mtume peke yake, fi tisaatin, akiwa na watu tisa tu, wa huwa ashiruhum, yeye mwenyewe mtume akawa ndo wa 10 wao. Maadui ni wengi kwa Waislamu, wakabakia watu tisa na mtume wao kiongozi wao ndo wakawa wa 10. Falamma ahraquhu qala, walipomjeruhi, yani maadui walipomjeruhi mtume mpaka damu zikawa zinamwagika, qala, mtume alikuwa anasema kuwaambia hao watu wake tisa alionao, rahimallahu rajulan raddahum anna, Allah atamrehemu mtu ambaye atawarejesha nyuma hawa maadui. Kwa hiyo katika watu tisa wafanye maarifa, angalau wakabiliane na maadui wawarudishe nyuma kidogo, wakawaachia wakasonga mbele, ndo wanamaliza kila kitu. Kwa hiyo mtume alikuwa anakariri maneno rahimallahu rajulan raddahum anna, Allah amrehemu mtu atakayewarejesha hawa maadui nyuma. Falam yazal yaqul dhalika, mtume hakuacha kuyasema maneno hayo, yani alikuwa anayakariri na anayakariri, hata kutila sab'atun minhum, mpaka katika watu tisa wakauawa saba. Kwa hiyo yeye akabaki na watu wawili, wakauawa saba katika juhudi za kuwarejesha maadui nyuma, saba wakauawa. Fanadharu, wakaangalia baada ya kumaliza operation ya vita, wakaangalia kukagua kwenye uwanja wa vita. Faidha Hamzatun qad buqira batnuhu, wakakuta maiti ya Hamza imechanwa tumbo lake, kapasuliwa kuanzia huku juu mpaka chini. Wa akhadhat Hindu kabadahu, Hindi binti Utba akatoa ini lake, katoa ini sijui na vitu vingine alivyotaka. Falakatha, akajaribu kuchakua kutafuna lile ini, maana aliweka nadhiri, kaamrisha apasuliwe, kapasuliwa, toa ini, likatolewa, akapewa, akajaribu kulitafuna atimize nadhiri yake kwa kulila ini la Hamza. Falam tastatia, hakuweza kulila. Falam tastatia an taakulaha, hakuweza kulila ini la Hamza, ini bichi la mtu. Alijaribu lakini likamshinda kula. Wahazina alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama huznan shadida, Mtume alihuzunika huzuni kubwa sana kwa kufiwa na ami yake huyo Hamza, alafu akafanyiwa unyama kama hivyo. Baada ya kufa wakamcharanga charanga. Wasalla alaihi 70 salatan, Mtume akamsalia ami yake Hamza sala 70. Sala 70. Sisi tunamsalia maiti sala moja tu. Hamza kasaliwa sala 70, na Mtume ndo alokuwa muongozaji wa swala hizo, na wafuasi wake wako nyuma wanasalia maiti. Inasemekana maiti walikuwa 70. Kwa hiyo maiti anaswaliwa mmoja mmoja pamoja na Hamza. Hamza kawekwa pale kaswaliwa sala, halafu analetwa na maiti mwingine anaswaliwa pamoja na yeye, na Hamza yuko pale pale, anaondoshwa anaweka mwingine, mpaka maiti wote wakesha kuswaliwa. Hamza yeye kila maiti anayeswaliwa anakuwa na yeye yuko pale. Ndo ilivyofanyika. Qala Allahu Ta'ala, Allah amesema katika aya 109, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, weye Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fabima rahmatin min Allahi, kwa sababu ya rehma za Allah, Allah amekupa rehema zake. Kwa rehma za Allah linta lahum, ndo maana wewe ukawa laini kwa hawa watu wako, mpole sana kwa watu. Walau kunta fadhan ghaliza alqalbi, na lau ungelikuwa ni mtu mwenye maneno makavu makavu, mwenye moyo mgumu, lanfaddu min haulik, watu wangelikukimbia. Angekuwa dikteta asingepata wafuasi, lakini alikuwa mpole, rahimu, yuko karibu sana na watu, kila mtu anajisikia mimi mtume rafiki yangu sana. Allah anamsifia tabia yake nzuri. Fabima rahmatin min Allahi, kwa sababu ya rehma za Allah, linta lahum, ndo maana wewe ukawa ni mtu laini kwa hawa watu wako. Watu wana vituko, wana kila aina ya vitimbi, lakini wewe uko stable, umetulia. Walau kunta fadhan ghaliza alqalbi, lau ungelikuwa ni mtu mwenye maneno makali makali hivi, fedhuli fedhuli, alafu una moyo mgumu, ukawa na maamuzi magumu, lanfaddu min haulika, wangekukimbia, usingepata mtu wa kuwa naye karibu. Kwa hiyo Allah akamfundisha kama ambavyo mara nyingi humfundisha tabia nzuri, mpaka mwenyewe Mtume akasema, adabani rabbi fa ahsana taadibi, mimi Mola wangu ndiye aliyenilea kanifundisha adabu. Kwa hiyo adabu zangu ni nzuri kwa sababu nimelelewa na mwenyewe aliyeniumba, kanifundisha adabu mpaka nikawa na adabu vizuri. Kwa hiyo Allah amemfundisha hivi, fa'fu anhum, kuwa na tabia ya kuwasamehe. Wanakufanyia mengi magumu machungu, lakini mengine yapuuzie, wasamehe. Wastaghfir lahum, na uwe unawaombea msamaha. Wako ambao karuhusiwa kuwaombea msamaha na wako ambao kapigwa marufuku kuwaombea msamaha. Kwa hiyo hawa kwa mistakes kama hizi za kawaida ndogo ndogo, anaambiwa wachukulie. Fa'fu anhum, wachukulie. Wastaghfir lahum, na uwe unawaombea msamaha kwa Allah. Washawiruhum fil amri, na mnapokuwa mna jambo lenu la jamii linalohitaji maamuzi na wewe ndo kiongozi mkuu, kabla ya kutoa maamuzi weka shura, ushauriane nao watu wako. Mambo matatu kafundishwa hayo kwa wanaopenda kuwa na uongozi bora. Haya ndo mambo ambayo anapaswa awe nayo kiongozi bora. Mtawala huwa hayataki haya, hayafai. Mtawala anasema mpaka watu 10 mpaka 100, we uwa tu. Unaona eh? Watu wake, lakini hataki kuzinguliwa. Lakini kiongozi azingatie madhaifu ya watu, Mengine yana madhara, lakini awasamehe na awaombee msamaha kwa mwenye kusamehe. Waman yaghfiru dhunuba illa Allahu, nani anayesamehe dhambi kama si Allah? Kwa hiyo waombee kwa Allah msamaha. Maombezi yako yanazingatiwa, yanasikilizwa huko. Na mkifanya maamuzi, kabla ya maamuzi kwenye jambo pana la maslahi ya jamii, shauriana na watu wako. Hata kama wewe ndio kiongozi, mtume, unaletewa wahai, weka kwanza watu wako chini, mujadili, mfanye mashura. Fa idha azamta, hapo mkeshashauriana, ukasikiliza rai zao, halafu sasa wewe ukawa unalazimika utoe maamuzi. Ndio hiyo fa idha azamta, ukiazimia kutoa maamuzi, fatawakkal ala Allah, tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naweza kushauriana mkapata ra'yun saib, kasema rai hii itatufaa, lakini pengine nyinyi mmeona inafaa, ikawa ni tofauti na vile mlivyoona. Kwa hiyo maamuzi utakapofanya na moyoni mwako huo unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na imetokezea haswa baada ya vita vya Badri, walipojadili kuhusiana na mateka waliowapata kwenye vita vya Badri. Walikaa shura, wakashauriana, Mtume akasikiliza rai za watu mbalimbali, halafu akachukua aliyoiona inafaa, akafanya maamuzi. Lakini baadaye wahai uliposhuka, akaambiwa maamuzi uliochukua sio ya busara, hukupaswa kuchukua maamuzi hayo. Kwa hiyo hii ndo maana ya kutawakal kwa Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Allah anawapenda wale ambao wakiamua mambo yao huwa wanamtegemea yeye. Inna Allaha, hakika ya Allah, yuhibbul mutawakkilin, anawapenda wale watu ambao wanategemea kwake, wanamtambua. Tafsiri ya hiyo aya ni kwamba fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rehma zinazotoka kwa Allah, wewe ndo umekuwa mtu laini, rahimu, mpole, unajua hali za watu na unajua kuenda nao. Umekuwa ni mtu wa wastani, mtu rafiki, mtu laini, bimaana ana ushirikiano na watu, ni rafiki wa watu. Fabisababi rahmatin min Allahi, kwa sababu ya rehma zinazotoka kwa Allah, audaaha Allahu fi qalbika, rehema ambazo Allah amekutunukia, amekuwekea moyoni mwako. Ya Muhammadun, ewe Muhammad, kunta hayyinan layyinul janibi, umekuwa ni mtu rafiki kwa watu, ubavu wako umeufanya laini, yani mtu yoyote anaweza kukusogelea. Wengine hufiki mahala ukaonana naye, njia tu akishika yeye, nyenye nyote mnasimama kwanza, shughuli zenu zisite, hii njia anataka kupita bwana sasa hivi. Sasa Mtume hakuwa hivyo, hata nyumbani kwake hakuna bodyguard. Wakati wowote mtu akijisikia ana haja kwenda, anakwenda. Kwa hiyo Allah anamsifia mtume wake kwa kusema fabisababi rahmatin min Allahi audaaha Allahu fi qalbika, basi kwa sababu ya rehma zitokanazo na Allah alizokutunukia akakuwekea moyoni mwako, ya Muhammadun, ewe Muhammad, kunta hayyinan, umekuwa ni mtu mpole, layyinul janibi, ubavu wako uko laini, uko cooperative na kila mtu, ma ashabika, pamoja na masahaba wako, yani we na masahaba wako mko karibu. Ma annahum khalafu amraka wa asauka, pamoja na kwamba wamekhalifu agizo lako na wamekuasi, lakini bado hujawachukulia hatua ngumu.
Wamekhalifu agizo lako, wamekuasi, lakini bado hujawachukulia hatua ngumu. Umefanya maamuzi ya kiungwana, umechukulia udhaifu wao ukasema, ah, ndo mistake imetokea kwa sababu ya udhaifu wao. Walau kunta fadhan ghaliza alqalbi, kama ungekuwa una tabia ya maneno mabaya makali, na ungekuwa ni mtu mwenye moyo mgumu, hukaribiki, huna urafiki na mtu, lanfadhu min haulik, watu wangekukimbia. Hii hali kila mambo yakawa magumu, uadui wa maadui zako ukizidi, sapoti kwa watu wako ingepungua, wangekusaliti mapema tu. Lakini wanakupenda kwa sababu ya unavyokaa nao, uko vizuri. Lau kunta jafi ataba, ungekuwa una tabia ngumu, qasil qalbi, na una moyo mgumu, taamalahum bilghilzati waljafa, au tuamiluhum bilghilzati waljafa, ingelikuwa unaamiliana nao kwa ukali ukali na maamuzi magumu magumu unatoa kila wakati, latarafaqu anka, wasingekuwa karibu na wewe, wasingetengeneza urafiki na wewe, yani wangekaa mbali na wewe. Wanafaru minka, na wangekukimbia. Lakini unajua kukaa nao, ndio maana wako karibu na wewe. Walamma kanat alfadhadhatu fil kalami nafa aljafa an lisanihi walqaswata an qalbihi. Anasema shekhe, kwa sababu Mtume alikuwa haropoki ropoki ovyo, maneno mabaya mabaya, makali makali, matusi matusi, kufokea fokea watu, kule kuwa mkimya na akisema anasema maneno yenye kufunza. Ndo maana akawa kwa sababu ya uzuri wa maneno yake anayoyatoa ulimini na upole wa moyo wake anavyokaa karibu na watu, ndo maana akapata marafiki wapenzi, na hata kama kuna watu katika wakati wa woga waliogopa, wengine walibaki naye bila ya woga. Kwa hiyo Mtume akaambiwa na Mola wake, fa'fu anhum, wasamehe. Na haya hakuambiwa Mtume tu, hata na waumini wa kawaida tumeambiwa, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini katika suratu Al-Jathia, ya ayuha alladhina amanu, kaambiwa Mtume, qul lilmu'minina yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyam Allah, waambie waumini wawe wasamehevu kwa watu ambao hawaitazami akhera, wale watu ambao jicho lao kubwa linaangalia dunia, waambie waumini wawe wanawasamehe. Liyajzia qauman bima kanu yaksibun, kwa sababu Allah anataka akaweka siku aje awalipe watu kwa mujibu wa walichochuma. Ukimwona mtu tabia yake iko hivi, akhera haoni kitu, macho yake yote na moyo wake unaangalia dunia tu, mhurumie. Ni binadamu kama binadamu mwingine. Kama wewe Allah kakupa nuru ya kuona mbele maisha yajayo, mwingine hanayo. Kwa hiyo angalau mtizame kwa jicho la huruma. Anapofanya makosa yake ya kupenda kwake dunia, msamehe. Utegemee alichokufanyia Allah atafidia, atakulipa siku ya malipo. Hiyo ndo tabia nzuri. Kwa hiyo Mtume kaambiwa fa'fu anhum, kuwa na tabia ya kuwasamehe. Yani pale ambapo wamefanya aina yoyote ya kosa la kustahiki adhabu, basi ikibidi bora futa adhabu kwa baadhi ya makosa ambayo sio yale yanayovunja sharia moja kwa moja. Sharia zipo na likifanywa jambo kubwa la kuvunja sharia, yeye ndo mtaalamu wa kutafsiri sharia. Lakini kuna kama haya mambo ya kiutendaji utendaji, mengine madhara yake yanakuja kwake yeye kiongozi, anaambiwa awe anawachukulia chukulia baadhi ya mambo.
Fa'fu anhum, wachukulie, wastaghfir lahum, na uwaombee msamaha kwa Allah, washawiruhum fil amri, na uwe unashauriana nao kwenye maamuzi. Yani fatajawaz amma nalaka min adhahum ya Muhammad, potezea yale ambayo yamekusibu kutokana na maudhi yao watu wako, wapuuzie, wachukulie. Watlub lahum min Allahi almaghfira, wewe ukishawachukulia halafu uwatakie kutoka kwa Allah msamaha, muombe Allah awasamehe. Tatu, washawirhum fil amri, yani washawirhum fi jamii umurika, kwenye mambo yako yote unayohitaji kutoa maamuzi, shauriana nao watu wako. Kwa hiyo inakuwepo majlisu shura, watu ambao kawaamini, kawaandaa, kawasomesha na anajua kutumia vipaji vyao Mtume. Kwa hiyo alikuwa anawaweka kitako nao kwenye masala yenye maslahi mapana ya jamii ya waumini. Liyaktadi bika nasu, ukifanya hivi litabaki kuwa ni somo hili, watu wengine waige sunna ya Mtume ilikuwa hivi, na dini itabaki hata Mtume akiondoka. Kwa hiyo fanya hivi ili watu wengine watakaokuja huko waige kwako. Qala al-Hasanu, amesema Imam Hasan al-Basri, ma shawara qaumun qattu illa hudu liarshadi umurihim, watu hawataacha kuweka mashauriano kwenye mambo yao, yani watu katu hawatokuwa na tabia ya kushauriana kwenye mambo yao, ila Allah huwaelekeza kwenye ubora wa analoshauriana. Kama anatokea mmoja tu ndo msomi wao akasema mimi ndo nimeona hivi, kama alivyokuwa anafanya Firaun, anawaambia ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashad, mimi sijaona rai nzuri zaidi ya niliyoiona mimi, na ninalosema mimi kukuamrisheni na kuongozeni kwenye njia iliyonyoka. Kwa hiyo yeye ndo kila kitu, hataki ushauri wa mtu wala vipi. Lakini anasema Hasan al-Basri, watu watakapokuwa na tabia ya kuweka shura wakashauriana kwenye mambo yao, huwa wanaongozwa kwenye lenye maslahi zaidi. Maana wanakuwepo watu wengi, wana vipaji tofauti, wana fani tofauti. Kwa hiyo mkikaa kushauriana, unajua yale yanayopatikana kwenye taaluma za watu mbalimbali. Watatoa rai zao ambazo bila shaka zitakuwa zina faida. Kwa hiyo utasikia mambo katika shura hata akilini mwako hayamo, hayajapata kabisa kufikiriwa na akili yako. Utasema la, hapa watu wameongea mambo ya msingi, tutapata mambo mengi yenye faida. Kwa hiyo watu wakikaa wakishauriana, Allah huwapa mwongozo wa kupata jambo lenye faida zaidi, linalowafaa zaidi kwenye mambo yao. Wakana alayhi salamu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kathirul mushawarati li ashabihi, mara nyingi alikuwa kwenye maamuzi huwa anashauriana na masahaba wake. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, bado Allah anamuelekeza mtume wake hapo. Ukeshakaa kikao cha mashauriano, rai mtakayoiona hii ndo nzuri zaidi, ukataka kutoa maamuzi, fa idha azamta, utakapoazimia kutoa maamuzi, fatawakkal ala Allah, tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani idha aqadta qalbaka ala amrin, moyo wako utakapokuwa umeazimia jambo, nataka niwaagize hivi, rai zilizotolewa naona mimi niwe na msimamo huu. Kwa hiyo utakapokuwa moyo wako unataka kutoa jambo, baada listisharati, baada ya kufanya shura, fa'tamid ala Allahi, hilo jambo unalotaka kulifanya kuwa ni agizo, Litegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni kiongozi kwa watu, lakini na yeye anapo mahala anapowajibika, hata yeye lake linaweza likapingwa huko ambako yeye anawajibika. Kwa hiyo kaambiwa na huko asikupuuze vile vile. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya maamuzi, maamuzi yako yategemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wafawidh amraka ilaihi, jambo lako lote umkabidhie Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye atakayekuwa ni mwenye kulikinga, au kama lina maafa atakuondolea maafa yake, atalibariki, faida itapatikana. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Allah anawapenda sana katika waja wake wale wanaotegemea kwake. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Allah anawapenda wale wenye kutegemea kwake. Yani inna Allaha yuhibbu almu'tamidina alayhi, Allah anawapenda wale wanaomtegemea yeye au wanaotegemea kwake. Almufawidina umurahum ilaihi, wale ambao mambo yao huwa wanamkabidhi yeye. Hata unataka kufanya jambo tu la biashara, basi Mtume ametufundisha ufanye swala ya istikhara, umtake ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa ni mtu mwenye ibada, unafanya ibada zako kwa ikhlasi, basi katika mambo yako mengine magumu yanayohitaji maisha yako ya baadaye, Allah umuhusishe. Kaa mwenyewe faragha, piga ibada zako ukiwa nadhifu, mchangamfu, alafu umuombe Allah ushauri subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anawapenda watu ambao kwenye mambo yao wanamtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo inshallah inatosha hii aya moja, labda niirudie tu haraka haraka. Tutakuja kuanza tena au kuendelea tena na aya ya 160 kwenye darsa yetu ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani. Leo kwa wengine ni mwezi 29 kama unavyoonyesha hapo. Kwa hiyo inawezekana kesho ikawa Ramadhani, lakini wengine bado kidogo. Leo 28. Kwa hiyo kesho ndo watatizama mwezi wengine. Allah akipenda anaweza akatuwafikisha tukauona pamoja, lakini itakapokuwa tumetofautiana Ramadhani yetu tutafata ile tarehe mosi ya hapa. Tumefahamiana eh? Ile tarehe mosi ya hapa ndo tutaendelea na darsa yetu inshallah. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, basi kwa rehma zinazotokana na Allah alizokutunukia wewe, ndo maana umekuwa laini kwao, umekuwa mtu cooperative, unaingilika, unashaurika, kila mtu anajisikia kuja kusogea kwako, kukusalimia, kukuuliza, hujawafungia geti. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, fadhun ni mtu mwenye maneno makavu makavu, mabovu mabovu. Ungekuwa ni mtu mwenye maneno magumu, ghaliza alqalbi, alafu na moyo wako ukawa mgumu vile vile, moyo msusuavu, lanfaddu min haulik, watu wangekukimbia hawa, asingekusogelea mtu karibu. Naona watu wengine hasogelewi na mtu, utafika alipo ufiki. Lakini Mtume alikuwa mwanamke mwanamme ana shida naye, anakwenda na anaonana naye. Fa'fu anhum, basi mafunzo mengine wachukulie kwenye madhaifu yao. Fa'fu anhum, wachukulie. Wastaghfir lahum, na uwaombee msamaha kwa Allah. Washawirhum fil amri, na kwenye maamuzi kabla hujaamua kwenye mambo ya jamii shauriana nao kwanza. Fa idha azamta, na baada ya mashauri utakapoazimia kutoa maamuzi, fatawakkal ala Allah, tegemeza maamuzi yako kwa Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah anawapenda wenye kumtegemea. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subiri kwanza.
Masuala leo ya akhirisheni, kwa sababu nimesikia imamu kasema baada ya darsa ana maongezi na nyinyi. Kwa hivyo maswali yenu yaandikeni, mtakuja kuyauliza kwenye darsa ijayo inshallah. Mie na hawa